Siri, tell me what is the number one song now?
Wa, featuring Koffi Olomide, by Diamond Platnumz is number one.
They already know. Play me that song right now. Play me that song, Siri. Play. Anachukua, anaweka.
Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
E bwana, tuko na Diamond Platnumz pamoja na meneja wake ambaye ni Sallam SK. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Diamond ameweza kuposti video ambayo inamuonesha akizungumza na app moja hivi ambayo inaitwa Siri.
Yep. Mm. Siri.
Ile app bwana yenyewe unakuwa unaulizia kichochote ambacho unahitaji kukijua.
Mm.
So kuna app pia ambayo nilimuona pia alikuwa nayo nani huyu? Alikuwa nayo Babu Tale.
Okay.
Yeye pia alikuwa anaulizia kuhusiana na mambo ya corona, kwamba hebu niambie bwana, Kenya idadi ya wagonjwa wa corona wapo wangapi?
Mm. Ni wangapi? Mm.
Inamwambia hiyo app.
Okay.
Hapa Tanzania vipi bwana, idadi ya wagonjwa wa corona wapo wangapi? Kwa inamwambia.
Okay.
So nataka uniambie labda ni mechi gani ambayo ni mechi gani ambazo kesho zitaenda kucheza labda katika ligi fulani
Okay. Mm.
inasema au sio?
Inataja kwamba okay.
Kwa ni kuna hapo sasa hivi tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Watu wanajitahidi sana kutengeneza app tofauti tofauti za kuwezesha kurahisisha mambo.
Sasa
Mm.
Sasa Diamond Platnumz yeye bwana, kitu ambacho amekifanya ni kwamba yeye pia amedownload app hii ambayo inaitwa Siri, na kwanza aliyeanza kupost alikuwa ni nani yule?
Okay.
Director Ken, au sio?
Yeah.
Yeye aliweza kuuliza kwamba Siri, hebu tuambie bwana, ni wimbo gani ambao kwa sasa hivi unaonekana kufanya vizuri?
Mm. Yeah.
So kutokana na majibu ambayo Siri hiyo app sasa iliweza kumpatia nani, Director Ken, iliweza kusema kwamba wimbo ambao unafanya vizuri kwa sasa hivi ni Diamond featuring Koffi Olomide, kitu kinachoitwa Wa.
Yeah. Mm. Wow.
Sasa Diamond naye ikabidi afanye hivyo hivyo, na yeye akiwa zake ofisini kwake kama ambavyo anaonekana akatulia kabisa.
Yeah. Tulia.
So akachukua hiyo app yake kwenye simu kwa sababu ni ya kudownload kwenye simu na nini, au sio?
Yeah.
So na yeye akapata kuuliza bwana kwamba Siri, hebu niambie bwana, wimbo gani ambao kwa sasa hivi unafanya vizuri, number one song?
Mm.
Akasema Siri ikaje kama hiyo app ikaje ikamjibu kwa kumwambia kwamba wimbo ambao unafanya vizuri ni Wa, ambao amefanya Diamond featuring Koffi Olomide.
Wow.
So Diamond akasema hebu piga huo wimbo, piga huo wimbo.
Mm. Kwa
So Siri ikawa imepiga ule wimbo, imeplay ule wimbo.
imepay. Ah.
Sasa baada ya pale Diamond akaja akasema kwamba Siri said that Wa featuring Koffi Olomide number one song now. Stream, download, share the love to all, link in my bio. Ndio kitu ambacho amekisema kwamba Siri kasema kwamba Wa ambayo ameifanya yeye mwenyewe featuring Koffi Olomide ndo wimbo number one song, ndo wimbo nambari moja.
Mm. Na Koffi. Okay. Namba moja.
Unaona, so fanya kustream, kudownload na kushare.
Okay. Mm.
Love, na linki iko kwenye bio yake.
Mm.
Sasa baada ya kuzungumza hivyo, Sallam SK bwana akaja akasema hivi, huyo Siri mtakuwa mmemnunua, hakuna chochote.
Kama maneno ya watu.
Unajua hili ni fumbo fulani hivi.
Ka time. Mm. Kwa sababu unajua nanili huenda inawezekana nijibu kwa Ichibaba aliyesema kwamba wamenunua maroboti. Mm? Mmenunua maroboti. Kwa hiyo Siri na yenyewe Sallam SK anatuambia kwamba hivi mtakuwa mmeinunua. Kwa hiyo ni maneno ya watu ila yani nani Sallam SK kayawakilisha kwamba kuna watu wangekuja kusema hivi, hii Siri imeinunua. Bahati mbaya sasa Siri number one song afu kaambiwa ushamba, ingekwaje Mondi? Umeaminia, umesikiliza kwa Keni.
Wasingeposti.
Angevuruga hapo hapo, imemdhalilisha anachukua video kwa sababu Keni ameshamwaminisha, ameshasikia mara ya kwanza.
Sasa anaacha kuiposti.
Labda inabadilika badilika.
Kwani video inaenda live Insta?
Sio nashangaa inakubadilika, inakumbua. Number one.
Yani edit, yeah, Unaona?
Anaacha kuposti. Okay. Of course. Lakini inaweza ikakubadilikia mitandao hii ndugu yangu haiaminiki.
Sasa Sallam SK baada ya kusema kwamba huyo Siri mtakuwa amemnunua tu, hakuna chochote. Huyu hapa anasema kwamba Sallam SK mzee wa spana wakazie baba.
Kaza baba.
Piga spana.
Watu hawaelewi. Hiyo Siri mtakuwa mmenunua.
Huyu mwingine anasema kwamba Sallam SK kwa kweli hiyo Siri watakuwa wamenunua. Sasa kwamba Siri wa roboti huyo hakuna chochote.
Kwa sasa kwamba Sallam SK Mendez waambie baba. Mwingine sasa kwamba Sallam SK huyo Siri ananunuliwaje na wewe kama sio ushamba? Akati ni system kabisa hiyo.
Kwa jamaa ikachukulia ni ukweli.
Kwamba Sallam SK Siri inanunuliwaje? Kama sio ushamba bwana. Hiyo ni system. Mwingine sasa kwamba Sallam SK hawakawii kusema hivyo. Bahati nzuri umewawahi.
Umewahi watu mapema sana, ukabidi uongee wewe kwamba mtakuwa mmenunua.
Sasa kwamba Sallam SK washamba hawataelewa. Sasa kwamba Sallam SK utasikia wamemuhonga pesa Siri ili aweze kusema hivyo. Kwa sababu kwamba Sallam SK kabisa mitaa hii jamani. Sasa kwamba Sallam SK na wakubali sana mabro. Mungu awe nanyi kila hatua. Sasa kwamba Sallam SK kuna watu wamekuja na mafuso ya nyanya jana, hawaelewi Siri ni nani.
Ni nini? Kwamba kuna watu tumetoka vijijini, tumeingia mjini, hatujui Siri ni nini.
Umeingia sasa kwamba Sallam SK nunueni na nyie basi. Kwa sababu kwamba Sallam SK da umemwelewa huyo kwamba Sallam SK nunueni na Yani
nyie nunueni. kwa wale watu ambao wanasema kwamba wamenunua na wao wanunue kama ni rahisi.
Umeingia sasa kwamba that Siri is fake. Kwamba hiyo siri ni ya uongo. Kwa sababu kwamba kama hiyo sura ndo yako, aisee bora ufe tu. Huyu aliyesema kwamba hiyo siri ni ya uongo. Sasa kwamba Sallam SK kweli kabisa bosi, hata Siri wanamuhack. Kwa sababu kwamba Sallam SK kweli bosi, hawa hata Siri wanamuhaki. Maana yake amerudia comment. Kwa sababu kwamba Sallam SK Siri anasema number one song Ariana, nimemuuliza sasa hivi.
Kwamba naye kauliza
anasema number one song, akaambiwa ni Ariana. Okay. Mwingine anasema kwamba Sallam SK nunua na wewe kama ni rahisi. Kwa sababu kwamba Sallam SK sisi wa Android tunauliza wapi se. Kwa sababu kwamba Sallam SK hapana Don Mendez. Siri ana function kwa iPhone zote duniani. Every Siri said that. Kwa sababu kwamba Sallam SK enemy of progress. Kwa sababu kwamba Sallam SK hutaki kukubali ebo kama mzigo una trendi unadai kwamba anadai choke. Na maana gani hiyo? Kwamba kama mzigo anasema kwamba kama mzigo una trendi anadai choke.
Hiyo obo. Huyo si huyo nani huyo mnyama mwenyewe Davido.
Davido. Umeingia sasa kwamba Sallam SK huyu ndiye Diamond Platnumz ninayemfahamu mimi. Sasa kwamba Sallam SK Don Mendez zee la kutabiri 10 million in a week and it really happened. Naombeni ututabirie tena kwamba naomba ututabirie tena waya Diamond kwa mwezi itakuwa na views wangapi?
Kama aliweza kutabiri ndani ya wiki milioni 10 na kweli imefanikiwa, kwa na kuamini. Kwa kitabiri tena kwa mwezi basi unaanza kuta mtabiri wetu ni mtu fulani.
Labda alibahatisha.
Alibahatisha hapo, aliotea ndugu yangu. Ujichanganye tena kwa mwezi ndio upele mbali sana.
Sallam SK WCB na wajua mtakuwa mmemlipa huyo Siri awataje. Kwa sasa kwamba Sallam SK bosi acha kumshusha hadhi Simba wa Tandale. Kwa sasa kwamba Sallam SK we hata kwamba we hata nimejaribu Siri kasema habadili bosi number one song ni wa. Kwa sasa kwamba anasemaje Sallam SK bosi wangu bwana umenichekesha sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Huyu anasema kwamba Siri kama Siri, kuna sasa kwamba they have allowed. Mwingine anasema kwamba au sio unitumie sasa na mimi. Huyu ni Queen Darleen. Hamisi Kigwangala akaja akasema kwamba wow. Mwingine anasema kwamba da tutakoma mbona ise.
Tanyoka umwa.
Weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.